Sikiliza Kibati cha Uruguai.
Nauza mboga za majani, maana kwa mashala
Hiki ni Kibati cha Uruguai.
Nimegonga.
kwa Rashida wanja
Nimegonga.
Nimegonga
We.
kwa jikeshu.
Nimegonga.
gari, itakuwa amegonga gari.
Mimi nimegonga mlango.
Mlango.
Nimegonga milango.
Sawa.
Anaitwa Kayumba, anakuambia amegonga.
Sawa. Hatari, anasema nimegonga. Sawa.
Asubuhi uligonga?
Ah, kwa kweli niligonga asubuhi, niligonga kama kawaida.
Uligonga
Unajua pale kwetu ni nyumba ambayo ina vyumba vingi sana.
Ndio.
Changanyikeni. Sasa unaweza ukaingia bafuni pale, usipogonga unaweza ukamkuta mwenzako.
Kwa kweli
Kwa hiyo niligonga pale mlango ule wa bafuni, nikaa nimeenda pale bafuni.
Okay. Na you're most welcome.
Sawa, very thank you.
Bwana, kama kawaida wasanii wa muziki wetu wa Uswazi Uswahilini tuko nao hapa. Tuko na Mau Star, Ni
Hatari.
Dogo Malo,
Dogo Mau na huyo anaitwa Star nani?
Nyau Star.
Nyau Star.
Dogo Mau?
Na Nyau Star.
Dogo Malo, Dogo Malo.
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 Okay, Malo.
Malo.
Malo na Nyau Star.
Bwana, karibuni sana ndani ya kibati cha Uruguai. Ya, mnajisikiaje kuwepo hapa ndani?
Da, sisi tunajisikia safi.
Mko vizuri?
Sogeleni mic hapo tusikie vizuri.
Mko poa?
Nzuri, tupo poa. Tupo na vibe la kutosha.
Hebu tupeni vibe kidogo, tupeni vibe kidogo, akapela, akapela, akapela kwanza twende amsha dude.
Tusilale lale. Twende.
Chapa the thing.
Eti kama mapenzi mekufundisha mwenyewe, nani alokupa mapenzi mpaka ulewe? Eti ka kweli unanipenda, sambona unatamaa, unapenda mashughuli kupendeza na kuvaa. Sawa unanipenda, lakini unatamaa, unapenda mashughuli kupendeza na kuvaa. Nani huyo, nani huyo anejua kunogesha kuliko mimi?
We!
Wewe.
Nani huyo, nani huyo ukamua kuniacha jamani mimi?
Mimi hapa. We.
We!
Hatari.
Noma, noma, noma.
Anitauza nyumba ulisi ili nikupate wewe. Eti bwana, kwani dada unaitwa nani? Wo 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 ndo jina gani?
Fatuma.
Wo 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 una miaka mingapi?
Wo, wo, wo. Wo, wo, wo.
Ayo ndo majibu gani?
Wo, wo, wo.
We mara ya kwanza likona kwenye mtandao, nilipokuona nikaleta mshangao. Na cheki picha zako Insta mara kumi kumi, napoteza hisia za kwa kutumia sabuni.
Wewe. We.
Nitabadili dini mchumba kwa ajili yako, niwe Mroma au Msabato.
Wewe. Wewe.
Basi please nitajie jina lako.
Ai.
Hasani Malo, nataka nifike kwako, nije kuwaona kipenzi wazazi wako. Ila na wanangu wanalikubali, wo wo wo, watalionga gari, wo wo wo, yani kuhusu nyimbo kali na nitatunga mamiro sijali.
Wo. Bwana, hapo hapo shikilieni. Hawa ni vijana wa Uswazi Uswahilini.
Noma sana, noma sana.
Unaitwa nani? Unaitwa wo na mimi nalitaka hilo hilo.
Utagaramia.
Tatoa chochote kile chakitaka nitakupa.
Ala. Kumbe.
Bwana, karibuni sana na of course, yani mimi nimesikiliza hapa naona tu kweli.
Ya.
Mziki upo hapa, mziki upo.
Uwezo upo, ya yaliyomo yamo.
Yamo. Nyie ni kundi ama mnafanya kila mtu na kivyake vyake?
Sisi hatupo kundi ila mimi msanii.
Sogeleni mic hapo.
Sisi hatupo kundi ila mimi msanii. Huyu ndo DJ wangu Nyau Star.
Konya wewe unaimba alafu DJ. Hata
Huyu aimbi.
Na mimi nampigia biti.
Yani bila mimi, bila huyu mimi sifanyi chochote. Huyu anipigia biti, mimi naimba.
Nimesikia baki baki hapo.
Huyu sana naitikia kwa sababu nyimbo inabidi itikie oo.
Do.
Kwa hiyo mimi siwezi nikaimba na kuitikia.
Mabidi naitikia biti yani.
Kwa hiyo mwanangu ndo anipa support ya kuitikia kwa sababu biti ya nyimbo inaitikia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaimba mwanangu kwa sababu yeye ndo kapiga biti. Kwa hiyo anajua jinsi biti inavyoitikia.
Okay. Singeli ladha kama kawaida.
Singeli ladha.
Hivi mziki wa Singeli hauwezi kwenda mpaka msanii wa Singeli awe na DJ wake?
Hiyo haiwezi kwenda kwa sababu
Kwa maana DJ wa kawaida hawezi kuwa DJ wa msanii wa Singeli, si ndivyo?
hiyo inawezekana na inawezekana na uwezo kusema haiwezekani. Kwa sababu mimi kama mimi, au sio? Sasa natoka hapa naenda ba studio kwa Fadhili Chunchu Vinanda, au sio? Nikimwangalia Fadhili Chunchu ana wasanii wake. Kwa hiyo mimi na mwanangu nipigie biti, anipigia biti, nyimbo inawekwa kwenye nini, kwenye mashine nini, Fadhili Chunchu alikodi nyimbo, Aifanyia mix lakini beat ya gonga mwanangu, si unajua?
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe na mwanao.
Kwa hiyo ni lazima uwe na mtu wa kutengenezea.
Uwe na mwanao kwa sababu kuna simu za show za kupiga bwana, oh kuna show na show yangu bwana, unajua? Chap chap, mwanangu nyao upo wapi? Ah, nipo ghetto. Basi chukua laptop chap mwanangu twende Temeke wapi kuna show mwanangu.
Yeah.
Kwa ile ninatoka chap kwa
Na of course ukiwa na DJ, yani kuna yule mtu ambaye anakupatia. Kwa mfano Sholo na Tito wanapatiana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo pia wewe na DJ wako. Kwa hiyo ukitaka show lazima umkonsani na DJ hapa fresh.
Yeah. Na DJ wangu.
I say mmetisha kinoma noma. Ngoma inaitwaje ya leo hii?
Ngoma yangu hapa nakuja kutambulisha inaitwa Wowo, ndio hapa tulikuwa naimba kapela hapa.
Okay.
Safi.
Wo wo wo. Bwana Mrisho, tupe wo wo wo.
Wowo.
Unasikiliza cha Uruguai.
Sio la kwako lakini.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai. Hiki ni kibati cha Uruguai.
Ila na wanangu wanalikubali watalionga gari, yani kuhusu nyimbo kali na nitatunga mamiro usijali, hasa ukiwa unapita wanangu na wadatisha, wengine wanakanyaga eti wanasema dada umeathirika, hasa ukivaa dera kipita mbele ya masela, ila punguza tamaa, we usipende sana mchumba hela.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai. Hiki ni kibati cha Uruguai.
Anitauza shamba la bibi ili nikupate wewe, anitauza nyumba uliside ile nile na wewe. Kwani dada unaitwa nani? Wowo ndo jina gani? Una miaka mingapi? Hayo ndo majibu gani? Dada unakaa wapi?
Hiki ni kibati cha Uruguai.
Mbagala au Masaki? Malosha zunguka sana, haki ya Mungu mamiro sikupati. We mara ya kwanza nikona kwenye mtandao, nilipokuona nikaleta mshangao, na cheki picha zako Insta mara kumi kumi, napoteza hisia zangu kwa kutumia sabuni.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
Nitabadili dini mchumba kwa ajili yako, niwe Mroma au Msabato, basi please nitajie jina lako.
Hili ni kopo jipya.
Hasa ni malo nataka nifike kwako, nije kuwaona kipenzi wazazi wako. Ila na wanangu wanalikubali watalionga gari, yani kuhusu nyimbo kali na nitatunga mamiro usijali, hasa ukiwa unapita wanangu na wadatisha, wengine wanakanyaga eti wanasema dada umeathirika, hasa ukivaa dera kipita mbele ya masela, ila punguza tamaa, we usipende sana mchumba hela.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai. Hiki ni kibati cha Uruguai. Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
Anitauza shamba la bibi ili nikupate wewe, anitauza nyumba uliside ile nile na wewe. Anitakupenda sijalia midomo, etu anaosema unakaswende maragono. Ukiwa na pesa kumpata kawaida, kashadeti nao Diamond Konde na Kiba. Juzi amekuja Mbagala laki tatu, aliposhuka kwenye gari dada kajaza watu, alipofunga choko nyuma mita 3, zigo la snula lake liwe mara 3. Na nikimpata nitakula mazima, wala Sofia malo kwenda kupima, shepu lake uji wala sio la Kichina.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai. Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
Anikilipata tucheze ukuchi ukuchi, michezo ya kitoto ya kupigana bunduki. Dada wendo.
Hatari kabisa. Ah, hiyo inaitwa wo wo wo. Hatari.
Hivi kuna zaidi ya na wowowo, wewe mtagombana na watu. Wowowo, hii wowowo hii.
Wo wo wo.
Kwa nini umetumia wowowo wakati ni idea ambayo imeshatumiwa na msanii mwingine wa Bongo Flava wa michano?
Da, yani oo ni idea fulani hivi ilokuwa mtaani ipo, afu jamii sasa hivi wengi sana wanapenda sana ile namna gani vipi, yani kila kitu wo nini. Sasa moja mtu kapita dada ile kafungasha nini muda wote ile macho wanakwambia sura tambuzi anayo.
Wowowo nini? Yani wanasema kwamba sura ni majaliwa, mpango mzima wo ndio.
Kikubwa wo, unajua bwana.
Wo wo.
Umeshaifanyia video au bado?
Video yake ipo hewani mpaka na hapa ukiingia YouTube ukiandika Malo KP Chao, unaliona video, au ukiandika Dogo Malo wowo unaliona video ipo hewani kwa muda huu.
Inapatikana wapi? Umefanya na director gani?
Director wangu nilofanya naye ndo director Kalala.
Kalala.
Kalala. Hajaamka bado.
Hajaamka bado. Kalala.
Kalala. Oya usilale mwanangu, amka.
Yaani kwenye Kalala hapo ukimalizia Junior tu oho.
Hatari kabisa bwana, sisi tunashukuru sana kuja Kibatini hapa. Next time mkiwa na mkwaju mpya tunawakaribisha.
Yeah.
Hili ndo chaka lenu yani hapa.
Yeah.
Sehemu yenu hii hapa yani. Hakuna sehemu nyingine yote ambapo unaweza kupata mziki wa Uswazi Uswahilini kwa asilimia kubwa zaidi ya hapa Channel 10 Plus, na bila kusahau Magic FM ndani ya Kibati cha Uruguai.
Yep.
Tunawashukuru sana. Kama kawaida bado tuko na nyomi la wasanii hapa.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Endelea kutuandikia kwenye kurasa zetu za Instagram, jini YouTube kule pia tupo.
Yo.
We andika tu The One AB.
Aha.
Utanipata pale, na bila kusahau pia Channel 10 Plus, Magic FM kwenye YouTube pale unatupata fresh kabisa.
Bana, upande wangu andika Fani Hulilo. Fani Hulilo ni follow, andika comment yako nami sitakuwa na iana kuweza kwenda sawa na wewe.
Huyu anaitwa Gustavo Mabawala kutoka Kibaha Mlandizi, anasema yuko na wana kama wote.
Yep. Aha.
Wanatupata uzuri kabisa, anasema kwenye flat ya inchi 32 sio chogo.
Anatuona vizuri, anatuona vizuri, anatuona vizuri.
Anasema ila DJ Mrisho anajua kupangilia nyimbo. Huyu anaitwa Gustavo.
Bana, anaitwa Dogoduli. Anasema Dogoduli yuko maeneo ya Magomeni Kagera, mitaa nyumbani kabisa hiyo.
Ndio.
Anasema anakubali sana kibati cha Uruguai ni moto. Ameweka vi-emoji vile vya moto, fire.
Vya moto yani.
Yes.
Huyu anaitwa Rami 72020, tuko pamoja sana.
Yep.
Halfani Idrisa anasema yuko hapo anatutazama akiwa Newala Ntwala Kuchidachi.
Yep.
Akaomba wimbo wa MC Kinata Gambe. Mrisho kazi yake hiyo atakugongea.
MC Kinata Gambe kama Gambe.
Benson Kihanga kutoka Makambako Njombe kule, Kamwene Mnogage, tuko pamoja sana kupitia channel namba 412 bila chenga, Channel 10 Plus. Shout out kwa mwanaye anaitwa Atum Mwenda na Lazaro Ngelime na watoto wote wa Makambako. Anasema DJ Mrisho apande na ngoma ya Sholo Mwamba Geto. Sasa leo Sholo.
Hatari.
Benson Kihanga, tuko pamoja sana.
Anaitwa Keita Shamona. Keita Shamona anasema yuko pande za Mburahati. Yuko na washikaji zake wamefungulia Magic FM 92.9 Dar es Salaam, Tanzania.
Okay. Athmani Ndali anasema anatupata vizuri akiwa pande za Mlandizi Kibaha Pwani. Asante sana, namkuona hapa ndugu yangu DJ Muta, shukran sana. MC Lana yuko nasi pia, Mwanzo Mwenga, Dreamer, bila kusahau Baraka, tuko pamoja sana.
Yep.
Na Tasi baadaye pia tutajiunga naye dakika 10 zile za mwisho.
Yep.
Yuko Millennium Tower pale The Base.
Yep.
Leo atakiwasha baada ya sisi kutoka hapa.
Atakiwasha, haina noma. Mimi nafikiri tulipe bili alafu baadaye tutarudi tena.
Aina noma, hii ni Kibati cha Uruguai.
Chapa.
Cheza nyumbani utunzwe.
Washikaji mnataka nini? Washikaji.
Naam, hapa ndio nyumbani kwetu Afrika. Tunafurahia Uafrika na burudani za Afro Bongo. Muziki mzuri wenye asili ya